Kwamba tutakaporejea tutapitia magazeti ambayo tayari yamekushafika mezani kwetu asubuhi ya leo. Magazeti yenyewe niko nao hapa mezani na kama kawaida yetu tutapitia gazeti moja baada ya lingine. Basi tukianza na gazeti Mwananchi. Virusi korona vilivyotibua biashara Kariakoo, wafanyabiashara wasema bidhaa kutoka China zinaisha. Kurasa wa 4 kuna habari hiyo. Finland yaja na staili tofauti, utawala bora upi? Kurasa wa 5 utakujuza. Na Kwaresma imewadia. Hapa katika habari picha ikionekana muumini wa kanisa Katoliki akipakwa majivu katika paji la uso wakati wa misa takatifu ya Jumatano ya Majivu iliyoongozwa na Padri Kiongozi Beatus Vumilia wa parokia teule ya Mtakatifu Monica Langoni, jimbo la Moshi mkoani Kilimanjaro hapo jana. Katibu Chadema auawa, mbunge alala mahabusu siku moja, ukurasa wa 3. Na katibu wa zamani Bavicha aondoka kwa staili ya Sumaye, ukurasa wa 6. Kabudi naye aihakikishia dunia uchaguzi huru na wa haki, ukurasa wa 2. Sugu atamba kutetea ubunge licha ya kupoteza madiwani 11, ukurasa wa 4 pia umeandika hivyo. Na ukurasa wa 6 anasema wanandoa wa China walivyohenyeka sasa bina mbili mahabusu. Ukurasa wa michezo, Eymael aivulia kofia Gwambina, mabondia kupelekwa Ufaransa kusaka Olimpiki. Hili ni gazeti la Mwananchi na dondoo zake za habari ndo hizo zilizopo Alhamisi ya leo. Gazeti Habari Leo, Kabudi aieleza dunia mabadiliko sheria 3, kurasa wa 2. Na katika habari picha, Rais John Magufuli akipakwa majivu ya na paroko wa kanisa Katoliki la Mtakatifu Petro parokia ya Oysterbay Padri Alista Makubi, wakati yeye na mkewe Mama Janet waliposhiriki ibada ya Jumatano ya Majivu Dar es Salaam hapo jana. Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kujigharamia uchaguzi mkuu 2020, kurasa wa 19. Na korona ilivyoathiri biashara Kariakoo, kurasa wa 2 umeandika hivyo. JWTZ yakamata silaha za kivita makambi ya wakimbizi, kurasa wa 2. Wachina waliomhonga bosi wa TRA ya wakuta, ukurasa wa 3. Huku ukurasa wa michezo nasema Yanga yaifuata Simba FA, Mkude Masau waburuzwa kwenye kamati ya nidhamu, kocha Simba SC aipotezea Yanga, na Sharapova staafu kucheza tenisi. Gazeti la Habari Leo hili hapa, huku kurasa wa mwisho ukionekana namna hii. Na gazeti Uhuru sasa ndio gazeti ambalo linafuata. Kibano kwa wakopeshaji holela chaja, wamo watu binafsi na taasisi zenye riba juu kandamizi na kushikilia kadi za ATM za watu, kurasa wa 2. Na imeelezwa hatua hiyo itadhibitia tabia kutoa maguva mali za wanyonge wanaokopa kama magodoro, makochi, TV, vitanda, mafriji, mafeni na kadhalika. Zanzibar kutungua sheria kali udhibiti wa dawa za kulevya, kurasa wa 3. Undani wa kumbukizi kuenzi mashujaa wa Majimaji leo, kurasa wa 3. Haweni ya karibia joto la da. Ukurasa wa mwisho, ukurasa wa michezo, Yanga yaifuata Simba FA, Arsenal na United mzigoni Europa. Griezmann atamba bado wana nafasi, na kocha wa Simba alalama nini? Ukurasa 23 utakueleza. Hili ni gazeti la Uhuru, ukweli daima, ukurasa wa mbele na ukurasa wa mwisho ukionekana hivyo. Gazeti Majira, Tanzania asisitiza uchaguzi huru Oktoba. Profesa Kabudi aiambia jumuiya ya kimataifa kwamba utakuwa wa wazi na wa haki. Awakaribisha waangalizi, azungumzia sheria zinavyobadilishwa, kurasa wa 19. Mahakamani kwa mauaji ya kikatili ya Kikongwe, kurasa wa 4. Operesheni ya JWTZ ya kamata bunduki 50, ukurasa wa 4. CDF ataka JKT kuzingatia sheria ya manunuzi, kurasa wa 4. Wanahabari wapewa mbinu habari za wanyamapori, kurasa wa 4 umeandika hivyo. Wizara yaingilia kati wakopeshaji matapeli, kurasa wa 2. Huku kurasa wa mwisho, ukurasa wa michezo, Yanga yatinga kibabe robo fainali ASFC, Niyonzima apiga goli la kideo, na kocha Simba anasema hakuna kulala ni vichapo tu. Gazeti hili ni Majira.
Mtanzania fikra ya kinifu. Tanzania yaahidi Umoja wa Mataifa uchaguzi huru, kurasa wa 4. Yazungumzia sheria mpya ya vyama vya siasa kulinda haki za binadamu, kurasa wa 4. Na Jaji Nsekela anasema kiongozi wa umma kuwa tajiri si dhambi, kurasa wa 5. Na wadau wa sanaa wamkumbuke Ruge Mutahaba, kurasa wa 21. Sugu azungumzia madiwani Chadema waliohamia CCM, ukurasa wa 4. Mloganzila yaanza huduma ya kutoa vivimbe kwenye matiti, ukurasa wa 3. Kurasa wa michezo anasema Yanga yafufua matumaini FA Cup, Mkude awekwa kitanzini. Na Darasa amnasa show majozi katika habari za burudani kutoka gazeti hili la Mtanzania. Katuso anasema hao Barcelona hawataamini. Gazeti hilo ni Mtanzania fikra ya kinifu. Naam, gazeti Nipashe mwanga wa jamii, Sugu asimulia kuteta kwa simu na Bashiru, asema hatushtushwi madiwani 11 kutumikia CCM, atamba bado ana mtaji wa kura 250,000 uchaguzi Oktoba. Habari hiyo katika ukurasa wa 2. Na katika habari picha ikiwa imejirudia tena, Rais John Magufuli akipakwa majivu na paroko wa kanisa Katoliki Mtakatifu Petro parokia ya Oysterbay hapo jana wakati wa misa takatifu ya Jumatano ya Majivu. Wachina waliomhonga bosi TRA wapigwa faini milioni 2, kurasa wa 2. Na Samia ataka ajenda 50-50 ilani za vyama. Ugonjwa wa korona waingia Algeria, kurasa wa 25. NEC yaombwa kutoa mwongozo ulinzi wenye ualbino uchaguzi, ukurasa wa 3. Na ukurasa wa michezo anasema Niyonzima ibeba Yanga FA, apiga bao la mwaka, huku Azam FC na Kagera Sugar nazo zavuka kwa matuta. Penalti ya Kagere yaua shabiki da. Lewandowski amfikia Ronaldo rekodi UEFA, ukurasa wa 30. Hilo ni gazeti la Nipashe mwanga wa jamii Alhamisi ya leo. Na tukielekea magazeti mahususi kabisa kwa masuala ya michezo, tukianza na Mwanaspoti, jeuri imeanza. Chongeni tena sasa, Niyonzima atuliza hali ya hewa Jangwani, kipa ivusha Azam FC. Na anasema huyu Dida ndo hivyo. Na Sibomana atoweka Yanga SC, uongozi wa fichuo, kurasa wa 7. Kivumbi Europa, Arsenal dhidi ya Olympiacos, United dhidi ya Club Brugge, na mambo haya ni Alhamisi leo. Nsajigwa ni vita ya Kapombe Abdul tu, na kumbe mnyama alijibeba. Nyota Stand United wafichua mazito. Kurasa wa mwisho. Pauni milioni 50 dau la Man United kwa kiboko ya mabao Haaland. Man United ya haha kumnasa Jack Grealish mwezi huu, kurasa wa 9 umeandika hivyo. Hili ni gazeti la Mwanaspoti, gazeti mahususi kabisa kwa masuala ya michezo. Na tukielekea gazeti Bingwa sasa. Simba yaanza usajili mapema, ni beki wa ligi ya mabingwa zaidi ya wawa, kurasa wa 2. Mkude aitwa kamati ya maadili. Na Salah Madrid dili bilioni 370, ukurasa wa 16. Wenger mchana Lampard, ukurasa wa 16. Niyonzima akumbusha jambo Simba, aipeleka Yanga robo fainali FA. Waangola wazihukumu Tanzania dhidi ya Tunisia, ukurasa wa 2. Morrison awekewa ulinzi mkali, ukurasa wa 2. Na ukurasa wa mwisho gazeti la Bingwa, Fury amlipa Wilder asirudiane, kumlipa Wilder wasirudiane. Messi Serena Bolts ana kwa ana, ukurasa wa 15. Alizingua Wenger mchana Lampard aeleza kilichowaua kwa Bayern. Gazeti la Bingwa ndo hilo na dondoo zake za habari za michezo. Tukikamilisha mapitio haya magazeti kwa gazeti la Sports Extra, wanasema kisa Simba, mabosi Yanga SC wajifungia ndani saa 7. Gula Kagere majanga matupu, Yanga yaikandamiza Gwambina yaifuata Simba. Na Dilunga anasema waleteni hao Yanga, hata rekodi tatu za hatari Simba, ataka rekodi tatu za hatari Simba SC. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti la Sports Extra, Arsenal Man United uwanjani leo. Arsenal ya mwita Wenger Emirates akiwa Arsenal ndani ya miaka 22 ambayo aliinoa timu hiyo. Wenger alitoa makombe matatu ya Premier League na 7 ya FA. Pogba anasema hatukutaka Liverpool wachukue ubingwa. Gazeti la Sports Extra ndio hilo. Na mtazamaji, na haya ndio magazeti ambayo Tumeyapitia, ndio yalikuwa yamefika mezani kwetu asubuhi ya leo, na sina la ziada kufikia hapa. Baada ya mapumziko mafupi, atakuja mwenzangu Jamali Hashim na mada ya siku ya leo akiwa amesheheni wageni lukuki, huku ukiwa na shauku kubwa ya kujua Jamali leo nini atakuletea katika mada ya siku. Basi endelea kubaki nasi. Naitwa Sofia Kilumanga.